Lakini wakati wote katika Ukristo kodi na ushuru na tozo nini havijaacha kuwa mgogoro. Mgogoro kati ya walipa kodi na wanaokusanya kodi haujaanza leo wala jana wala juzi. Hata Yesu aliukuta na Yesu aliuacha. Narudia tena, mgogoro kuhusu kodi, ushuru haujaanza leo wala jana, hata Yesu aliukuta. Binadamu kwa asili yetu hatupendi, hatuna huruka ya kulipa kodi na ushuru. Ili watu walipe kodi na ushuru inahitaji elimu ya hali ya juu sana, na wakati mwingine inahitaji nguvu kuwalazimisha walipe kodi, kuwatungia sheria na adhabu, kwa sababu hawana hiyo sirka ya kulipa kodi, na hasa watu kama sisi, yani watu wa nchi wanasema ulimwengu wa tatu. Kwetu ndio shida kubwa, lakini kwa wenzetu mataifa ambayo yaliendelea, Amerika, Ulaya na kwingine kote, hawapati tabu sana kukusanya kodi kama sisi. Sababu moja kubwa ya sisi kutokuwa walipa kodi, watu wa sadaka kanisani, ni kwa kuwa malezi yetu sisi tumeelewa katika hali ya kupokea misaada. Ndio kweli. Ndio maana sisi kulipa kodi na ushuru, hata kama haya maendeleo tunayaona, ni wagumu. Mimi ni mchungaji, nimefanya kazi ya uchungaji miaka 40, ni baba askofu. Unaona ujinga mwingi hata unayenitazama unao kwamba sadaka unaita ni hawa wachungaji wapigaji hawa wanakula sadaka zetu. Kwa nini? Kwa sababu tumetoka katika makanisa ambayo yametoka Ulaya. Tulipokuwa na kuzaliwa tuliona hey, kanisa limejengwa na Waitaliano. Hey, kanisa limejengwa na Wajerumani. Hatuna utamaduni wa kujenga makanisa yetu wenyewe, tunajengewa na wazungu. Na hujui kwamba hata wale wazungu wale hayo makanisa hawajengwi, hela watoi mbinguni, ni kodi. Nchi kama Ujerumani, 10% ya mapato ya nchi ya Ujerumani waliyatumia kujenga makanisa yao duniani. Lutheran imejengwa na kodi za Wajerumani. 10% ya taifa la pato la Ujerumani lilikuwa linakwenda kanisani. Nadhani hata sasa mapato makubwa ya nchi za Ulaya, Amerika. Mimi bahati nimefanya kazi na Wamarekani hapa kwangu miaka kama 17 iliyopita, Wamarekani wamekunipa dola 9,000 toka ndani ya nchi yao. Kwa wenzetu wale si wagumu sana kwenye mambo ya kodi na michango na kadhalika, ni maisha yao imeshakuwa iko katika damu yao, sio kwetu. Unaweza kusifia mhubiri wa Ulaya wa Ujerumani, yule yeye ana makanisa makubwa, hujui ni kodi, ni sadaka kule dunia. Ujue fedha ni ajabu, fedha ni tabia kubadilika. Fedha ukipeleka kwenye msiba inaitwa lambilambi, si ndio babu?
Ndio.
Ukipeleka kwenye mchango ya harusi inaitwa mchango. Ukipeleka sijui kwenye serikali inaitwa kodi. Ikija kanisani inaitwa sadaka, lakini ni fedha ile ile. Ile misamiati tu huwa inabadilika, lakini ni fedha ile ile. Kwa hiyo wakati wowote kodi imekuwa mgogoro, matozo na maushuru yamekuwa mgogoro. Ilifika mahala jamii ya Wayahudi iliwatenga watoza ushuru. Miongoni mwa tuhuma ambazo Yesu alipata nzito zilikuwa tatu. Ya kwanza, anakaa na wenye dhambi, na wale wenye dhambi wakachambuliwa. Unakaa na makahaba na watoza ushuru. Yaani wewe ukionekana na mtoza ushuru unatengwa na Wayahudi. Lakini Yesu akawaambia, tazameni watoza ushuru wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Hawa ambao mnawatuhumu kama watu wabaya, anasema Yesu katika Biblia, tazama wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haijaanza leo mambo ya ushuru na tozo na kodi kwa mgogoro. Yesu aliacha watu wanagombana, wanatengana kwa ajili ya kodi, ushuru na kadhalika. Lakini kuna kisa kimoja katika Biblia kikubwa sana katika Biblia kwenye swala la kodi. Kuna wakati nchi ya Israeli iligawanyika, nchi iliparaganyika ya Wayahudi. Ukisoma kitabu cha Samueli, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, baada ya Selemani kufa, mtawala watatu wa Wayahudi, toka Sauli akaja Daudi, Daudi Selemani kufa, Sulemani alipokufa alimwachia uongozi mtoto wake Rehoboamu. Rehoboamu akaongeza kiwango cha kodi ili ajenge nchi. Akaongeza kiwango cha kodi. Akasema kutoka sasa kiwango cha kodi kitaongezeka. Kodi ilisambaratisha lile taifa. Kodi. Wazee wakasema, sikia bwana mdogo, ukiongeza kodi utaongeza hali ya watu kukuchukia. Ni vizuri ukaendeleza kiwango cha kodi ambacho baba yako alikuwa anawatoza watu. Usiongeze kodi kwa watu. Watu watakuchukia, watu watakuasi. Maandiko yanasema yule kijana akaacha kuwasikiliza wazee, akawasikiliza vijana wenzake. Vijana wakamshauri, ongeza kodi. Kama baba yako alikuwa anatoza 10%, wewe ongeza. Kama alikuwa sio na kidole kama nyigu, wewe ongeza. Kama akaongeza kodi, nusu ya nchi ile, makabila 10 yakaasi taifa lao, wakaanza nchi yao wenyewe. Kodi. Kwa hiyo kodi ni mgogoro, tozo ni mgogoro wa kihistoria. Tuliukutaga, waliukutaga, na sisi tutakuwepo. Tatizo sio mgogoro kuhusu tozo na maushuru. Mnatatuaje? Sababu lazima watu watoe kodi, watoze ushuru, watoe matozo. Mnatatuaje? Njia za kutatua mimi nafahamu. Moja kubwa ni kuwaonyesha watu faida ya kodi yao. Moja, kwamba tumekusanya kodi, tumejenga shule, barabara, hospitali, tumeagiza madawa. Njia kubwa. Na pia watu wajione wanahusika na maendeleo ya nchi yao. Kwa pongezi nyingi wapewe walipa kodi na waambiwe kwamba kodi zenu ndio zimejenga barabara, zimejenga shule. Atakayeona barabara zinajengwa, shule zinajengwa, hospitali na kadhalika, akaendeleza maneno maneno, kwanza kabisa ameasi imani ya Ukristo, sio MZEE wa UPAKO, ya Ukristo. Ndio, anakuwa sio Mkristo, ana lake jambo. Hakuna maendeleo bila kuchangia pato la nchi yetu kwa njia ya kodi, tozo na kadhalika. Kwa njia kubwa ni kutoa elimu ya watu, lakini pia kuwaonyesha watu vitendo, manufaa ya kile ambacho wanachangia. Manufaa. Hakuna asiyejua elimu ya mambo ya kodi kwa Watanzania ni bure. Mimi sasa hivi hapa nimenunua mnyama mmoja anaitwa Spike. Si ndio Abigail? Yule bwana kaniuzia ile Spike dog poppy, ameniuzia 200,000. Kaniuzia ngapi? Na hii ni wajibu wa hawa wachungaji. Huwa hawalipi kodi wakina MZEE wa UPAKO. Hawalipi kodi. Kodi gani? Sisi ndio walipa kodi bora. Mstari wa mbele. Haya maji nimelipa kodi. Uongo? Huu umeme hapa nimelipa nini? Kodi na tozo. Si ndio? Si ndio? Bora mjibu. Na kisha mlipaki tozo nyinyi. Wananiambia mtandao wa simu. Sasa umetuma shilingi 200,000 kwenda makato. Jumla ya makato ni shilingi 2,300 yote wanagawanya. Shilingi si 100 na ngapi na 20 ni tozo. Shilingi 1,000 na kitu VAT. Kumbukumbu namba hii hapa. Mchana huu saa 8 hii nimelipa, nimenunua popi shilingi 200,000, nimekatwa tozo. Yule bwana anasema sasa hii naenda kutoa nilipe, nipe ile ya kukatia. Sasa nimeniuzia popi 200,000, nimekupa 200,000. Kila mtu ana wajibu wa kulipa kodi. Kalipe kodi ya serikali. Mimi nilikuwa takbiri sasa nikata, mimi nimeshalipa kodi, nimetimiza wajibu wangu. Na wewe nenda kalipe kodi ya serikali. Hao ndio Watanzania ambao watadai barabara na hospitali, lakini kwenye kodi hawataki. Anataka mimi nibebe mzigo wake. Sasa huyu elimu yake ndio mimi nimpe elimu. Kwa mimi nimeshalipa kodi yangu, nimepata shilingi ngapi? 200,000. Umepokea shilingi ngapi? 200,000. Kinachofuata, kuna tozo nime.
Umpokea shilingi ngapi? 200,000. Unachoka 200,000, basi kalipe kodi ya serikali. Kutwa ya kesho maaskofu na wachungaji na mashemasi watahimiza Wakristo kulipa tozo na kodi bila manunguniko. Kwa kusoma kitabu cha Warumi. Warumi nasema wanastahili heshima heshima. Wanasema wenye mamlaka wachukue upande upanga bure, ili mamlaka Mungu amewapa ili kuwatiisha wanaovunja sheria. Na kanisa ni nguzo ya Mungu aliye hai, watu waende kwa utaratibu, anasema mkuu wa ujenzi katika Biblia. Kwa mimi sinunguniki kutoa hizo tozo. Nimeitumikia nchi yangu. Nimechangia. Sasa matumizi, mimi sitaki kuzungumza matumizi kama kwa wale wanaochukua tozo, kama watakuwa waaminifu hiyo juu yao. Mimi nimenawa. Nimetoa kodi, nimekatwa tozo, barabara ziende Bukoba, barabara zijengwe Musoma. Wale wakina mama wanaojifungua kule vijijini kwetu Iringa kule Simani wapate madawa, wajengewe hospitali. Hawa wanaita tozo, wanaita kodi, lakini mimi naita sadaka. Nimeipa sadaka nchi yangu kwa kutoa hii miamala hii, ili nchi yangu iwasaidie maskini walioko Njombe, walio kule kwetu Iringa. Shangazi zangu ambao ni wazee wako kwetu pengine Mwakaleli au wengine wako Sumbawanga. Nimechangia watu kupata huduma ya afya. Na huo ndio upendo kwa nchi yako na ndio utii kwa Mungu wako.